Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mfahamu mwanariadha chipukizi ambaye wazazi wake walikataa kumuunga mkono katika safari yake ya riadha. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Mathayo Sombi Samuhenda ni mwanariadha wa mbio ndefu kutoka Tanzania. Amezaliwa tarehe 26 mwezi wa pili 1994 huko Balangalalu, Katesh, Manyara. Amesoma shule ya msingi Balangalalu mwaka 2007 hadi mwaka 2013. Safari yake ya riadha alianza akiwa shule ya msingi darasa la 7. Kilichomvutia kwenye riadha alikuwa akiona wanariadha mbalimbali kwenye TV, ndipo akatokea kupenda mchezo huu wa riadha. Pili, alijua pia na kipaji hicho cha riadha kutokana na umbali anaotoka nyumbani kuelekea shuleni ulikuwa ni mrefu na kumlazimu yeye wakati anaelekea shuleni kuwa anakimbia ili kuwahi. Alimaliza elimu yake ya shule ya msingi na kufanikiwa kuingia katika shule ya sekondari. Na shule ya sekondari alisoma shule ya Chifu Kijaru iliyopo huko Balangalalu. Akiwa katika shule ya sekondari alishiriki UMISENTA mwaka 2014 akiwa kidato cha kwanza na ilifanyika Babati, akashinda nafasi ya kwanza katika mita 3000. Alishiriki pia UMISENTA mwaka 2015 akiwa kidato cha pili na ilifanyika Mwanza akiwa nafasi ya kwanza katika mita 1500 na mita 3000. Baada ya hayo mashindano alirudi nyumbani na kuendelea na masomo, lakini mwaka 2016 akiwa kidato cha tatu hakuweza kuendelea na masomo kutokana na changamoto za maisha na wazazi wake kukosa fedha ya kumlipia shule, hivyo kupelekea yeye kutokumaliza shule. Baada ya kuacha shule akajikita rasmi katika mchezo wa riadha na alianza kukimbia mita 1500 na mita 3000, lakini kwa upande wa wazazi wake hawakutaka mtoto wao aingie kwenye mchezo huu wa riadha. Licha ya Mathayo kuwashawishi wazazi wake, lakini walimkatalia. Lakini Mathayo alikuwa anapenda riadha. Aliamua kutetea ndoto yake kwa kupambana kwa kila hali katika riadha. Alifanya mazoezi kwa bidii. Alifanikiwa kushiriki shindano lake la kwanza baada ya kuacha shule. Ilikuwa ni Philbert Bayi, ilifanyika Karatu. Alishiriki katika kilomita 10 akashinda nafasi ya 4. Wakati huo ilikuwa ni mwaka 2017. Baada ya hayo mashindano akashiriki cross country iliyofanyika Arusha. Katika kilomita 10 alishinda nafasi ya kwanza. Wakati wote huo anashiriki mashindano hayo alikuwa hana mwalimu wa kumsimamia katika riadha, lakini kwa bahati akapata ufadhili kwa Gida Budai na Faustin Basule ambaye hao pia walikuwa ni wanariadha, na viongozi mbalimbali walimshika mkono kwa kuona ana bidii katika mchezo huu wa riadha. Alirudi nyumbani baada ya mashindano na alikuwa na furaha tele, lakini kwa bahati mbaya alipata maradhi na aliugua kwa muda wa mwaka mzima wa mwaka 2018. Mwaka 2019 alipona na alirudi rasmi tena katika mchezo huu wa riadha, na wakati huu pia alishikwa mkono na Gida Budai ambapo alishiriki mashindano ya DStv Marathon katika mita 1500 akashinda nafasi ya 3 na mita 5000 akashinda nafasi ya 4. Baada ya mashindano hayo alipata kocha wa kumfunza riadha aliyeitwa Thomas Trunk. Wakati akiwa na mwalimu wake huyo alishiriki mashindano ya John Steven Akhwari katika kilomita 5 akashika nafasi ya pili. Karatu Festival katika kilomita 10 akashika nafasi ya pili. Rock City Marathon katika kilomita 21 akashika nafasi ya 3, pamoja na NBC Marathon alishika nafasi ya 3. Mwaka 2020 alishiriki Karatu Festival katika kilomita 10 akashika nafasi ya 4. Ngorongoro Half Marathon katika Kilomita 21 alishika nafasi ya tatu. Mwaka 2021, huu mwaka Mathayo alipata majeraha akakaa mwaka mzima bila kushiriki mashindano wala kufanya mazoezi, ambapo mwaka 2022 alirudi tena kwenye riadha na kuanza kufanya mazoezi na alishiriki katika mashindano ya CRDB Marathon katika kilomita 10 akashika nafasi ya kwanza, Selous kilomita 21 akashika nafasi ya kwanza, Shinyanga Madini Marathon katika kilomita 21 akashika nafasi ya kwanza na Singida Gold Half Marathon katika kilomita 21 akashika nafasi ya kwanza. Mwaka huo Mathayo ulimwendea vizuri, kwa kila shindano aliloshiriki alikuwa anaongoza. Mashindano haya yalivyoisha, aliendelea na mazoezi ya kujiandaa na Cross Country Series iliyofanyika Arusha, ambapo alifanikiwa kushiriki series ya kwanza, alishika nafasi ya 4 katika kilomita 10. Series ya pili alishika nafasi ya kwanza katika kilomita 10 na series ya tatu alishika nafasi ya tatu katika kilomita 10. Mashindano hayo ya Cross Country Series yalikuwa yanalenga katika kupata wanariadha ambao wataunda timu ya taifa ya kwenda kushiriki cross country ya dunia, na Mathayo alifanikiwa kuingia katika timu hiyo ya taifa ya wanariadha. Mwaka 2023 Mathayo na wenzake walikaa kambini kwa muda kwa ajili ya kufanya mazoezi na ndipo wakaenda kushiriki cross country hiyo ya dunia huko Australia, na kulikuwa kuna washiriki wengi duniani, ambapo Tanzania ilipata nafasi ya 8 kidunia na Mathayo akashika nafasi ya 56. Wakati huo Mathayo shindano hilo lilikuwa la kwanza kwake la kimataifa na kubwa. Pili, mara yake ya kwanza kupanda ndege. Tatu, ni mara yake ya kwanza kukutana na washiriki wa riadha na watu wengi ambao wametoka katika mataifa mbalimbali. Na nne, alibadilisha hali ya hewa ilimpa changamoto kwake katika mashindano hayo na kupelekea kushika nafasi ya 56, ili hali alitamani kushika namba 1. Japo kushika nafasi hiyo hakutoka patupu, kwani alijifunza vitu vingi kutoka kwa washiriki wenzake. Huku mategemeo ya mwaka 2023 kwake, anatarajia kwenda kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika mwezi wa 10 ya half marathon, na imani yake atafanya vizuri. Na wakati huu kwa upande wa wazazi wake alijaribu kuongea nao kuona kama wazazi wamefungua nyoyo zao, lakini bado walikataa kumuunga mkono katika swala lolote lile. Ila kwa imani yake anaamini siku moja wazazi wake wataelewa ni nini anafanya na watamuunga mkono. Changamoto hazikosekani. Changamoto yake kubwa ni ufadhili, na anawashauri wanariadha chipukizi pamoja na viongozi wasikate tamaa katika mchezo huu wa riadha. Hiyo ni makala ya Mathayo Sombi. Mimi ni Zahara Abdullah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.